Yale ile kamati zetu za ushindi wa mashina, tupambane kwa pamoja. Nimeamua kuiacha ofisi yangu. Nimeamua kuiacha ofisi yangu inayoniingizia pesa. Nimewakabidhi watu wengine nikiwa mtendaji mkuu na mmiliki mkuu wa ile ofisi ili niwatumikie wanawazo. Sijaja kufanya maigizo, nimekuja kuonyesha nini maana ya uongozi ndani ya kata ya Wazo. Sijaja kwa njaa, sijaja kwa maslahi binafsi, nimeyaacha huko. Ninataka nionyeshe nini maana ya utumishi ndani ya kata hii na kwenye hii manispaa. Hii manispaa ya Kinondoni. Mungu atujalie uhai tuingie pale. Nawaambia ni manispaa tajiri, ni manispaa yenye pesa, wasanii wote tutawasafisha pale. Tutarudisha salio pale wasanii wote. Hadi kwa usanii hapana. Usanii hapana. Mambo ya kumwambia mtu hii ni nyeupe kumbe ni nyeusi hapana. Hatutafika. Nyeupe mwambie nyeupe na nyeusi mwambie nyeusi. Ili tufike tunakotaka kwenda. CCM oye! Hawa jamaa hao wa vidole viwili wao wasisumbue hao. Twendeni tupite wananchi kwa wananchi, mtu kwa mtu. Na mimi niko tayari kutembea, kupita mtu kwa mtu, kuwaomba watu, kuwasikiliza watu, nyumba kwa nyumba, tupite. Vijana wa bodaboda tupite tuongee nao, wazee wetu tupite tuongee nao. Mimi na imani sana na wazee. Na wakati naanza mchakato huu nilikwenda kupata baraka za wazee wa Nyakasangwe, wakaniwekea mikono wakanibariki. Nilikwenda kwa wazee wangu, nikakaa na wazee wangu, wakanipa baraka zao. Hatukuchinja kondoo tu, lakini wakaniwekea mikono wakanipa baraka zao wazee wangu. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Ni mara 10 ufe masikini, lakini umelinda heshima yako na umewatendea watu watu unaoongoza, kuliko utajiri wa aibu na dhuluma. Baya hiyo. Niombeni dua zenu, kila mmoja kwa imani yake, tuombeane afya njema. Mniombee kura huko na kumwombea mgombea wa ubunge wa Chama cha Mapinduzi Askofu Gwajima, na nina bahati natembea na upako sasa hivi. Piga kelele kwa Gwajima wake.